Shughuli ya kukabidhi gari ya wagonjwa katika kituo cha afya Kifunda kilichopo kata ya Lufilyo iliongozwa na mbunge wa jimbo la Busokelo Atupele Fred Mwakibete.
Niungane nanyi wakati zinasomwa taarifa hapa au takwimu za mganga mkuu ama mganga kiongozi katika kituo cha afya, akasema akina mama tuko wengi zaidi. Ametamka akasema ni 3880. Abantu basekaga huko. Ni kwa sababu gani? Lakini wanaume wako, hata sensa inaonyesha hivyo, si ndio? Tafsiri yake ni nini? Watu wa kwanza ambao wanahitaji huduma ya mara kwa mara ni akina mama. Hakuna mtu hapa asimame aseme mimi nimejileta duniani kama hajapita kwa mwanamke. Yupo? Yupo? Kwa hiyo licha ya kwamba gari hili litabeba watu wenye maradhi mbalimbali, lakini tunaamini wanufaika namba moja katika huduma hizi ni pamoja na kina mama, sababu hao ndio mara nyingi wanakuja kupata huduma katika hospitali na vituo vya afya.
Tumekuwa na ongezeko kubwa la wamama wanaojifungua hapa kituoni na ambao tunawapa rufaa kwenda hospitali yetu ya wilaya. Hivyo basi, kupitia gari hili, yani ambulance uliotupatia, itasaidia kabisa kuondoa changamoto za rufaa kwa mama wajawazito pamoja na watoto pamoja kwa mama wajawazito pamoja na watoto na wagonjwa wengineo katika ukanda huu wa Lufilyo.
Viongozi na wananchi wana lipi la kuzungumza katika shughuli hii?
Wanakifunda, wakati mnajenga hiki kituo mlionekana kama vile mnacheza mchezo usiokubalika na mlibezwa mno na mliishia katika ujenzi wa kituo cha afya, lakini sasa ndo tunaona matunda. Mwenyekiti wa bodi amesema hata wale waliokataa watachukua. Tumeanza kuchukua. Mheshimiwa Mbunge, mimi ulipofika kwa niaba na wananchi nimekulaki, nimemuao, ndiye ufwa Mwakibete. Mimi kama diwani, jimbo letu la Rungwe Mashariki lina vituo vya afya vingi vya muda mrefu na vya muda mfupi, lakini mpaka sisi wanalufilyo tunapata gari ya usafiri kwa ajili ya wagonjwa. Nimemshangaa Mungu. Nilipopata taarifa Mheshimiwa Mbunge, nilimshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa ajili ya Mwakibete, kwamba umetupa kijana anayesikiliza. Mara nyingi nimempigia kelele Mwakibete, kila ninachompigia kelele anasema nimekusikia, nitakifanya. Nimemwambia habari za kelele za barabara, nimekusikia mheshimiwa, nitafanya. Siku moja nikamfuata kabisa, akasema hapana, naomba tuongee usiku. Akaniambia shida iliyoko serikalini kwamba fedha haipo. Ahadi niliyokuwa nimeahidi kwamba tutatengeneza barabara, tutaitengeneza tu, lakini matokeo tumeshayaona kwamba barabara zimeanza kutengenezwa.
Nikushukuru kipekee Mheshimiwa Mbunge kwa kutuletea hii ambulance. Lakini mimi nikiwa hapa sijapokea ambulance tu, nimepokea vitu vingi sana. Ikiwemo vitanda. Sasa napoambiwa hii ni kwa ajili ya Kifunda, nauliza vituo vingine hawajapata, najua unanipendelea. Kwa hiyo nikushukuru kipekee pia katika hivi vitu vingi ambavyo nimevipokea, hasa hapa kwenye kituo cha afya Kifunda, nje na hili gari. Lakini pia niseme hii gari kama walivyosema wenzetu kwamba hii gari umesaidia watu wengi sana, wengi, sio kwa kinywa, lakini kwa matumizi itasaidia hata wale waliosema hapana, hapo ikawasaidia tena. Kusema hapana, wewe angalia anachukua, hata kusema hapana utakuta anachukua. Kwa hiyo
Kote Mwakibete tuhobwike tu polesi iloka lyetu kanunu, unauza duka letu vizuri sana, na Mungu akubariki na Mungu akusaidie pale ulipochukua, pale ulipofanikisha, Mungu akakuongezee maneno matamu, na huu mwaka tunaoenda ikawe kama asali. Hii ambulance Mwakibete hujawaletea watu wa Kifunda peke yake, umeleta kwenye kata sita zote za huku. Zitawabeba wagonjwa, zitawabeba wazima, zitabeba maiti, zitatusaidia. Hata mimi kesho, leo sijui kesho yangu, nitafariki, sijajua nitafia kifafa pale. Watasema bwana huyu tumpeleke mochwari, wana CCM wenzangu, litanibeba hii ambulance. Hii ambulance sio kwa ajili ya wagonjwa tu, itatubeba watu wote. Uwe mgonjwa, uwe maiti, ufanyeje, hata ukimsindikiza ndugu yako au mke wako, si utapanda ambulance?